Viongozi wa serikali na dini, viongozi wa shule zote msingi na sekondari, viongozi wa vyama vyote vya siasa, walimu wote, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, habari za saizi? Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako mgeni rasmi, kamati ya shule, walimu wote na kamati nzima ya maandalizi ya sherehe kwa kufanikisha sherehe hii. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Nyakasanda imeanzishwa mwaka 2004, saizi ina miaka 19 tangu kuanzishwa kwake. Mimi kama mwalimu mkuu nimefika hapa mwezi wa pili na sasa nina miezi 7 tu, na niliwakuta walimu 6 mimi nikiwa wa saba na wanafunzi 1044. Na hata sasa hii shule ina idadi ya hao wanafunzi. Katika kipindi nilichohudumu hapa katika shule yetu, kuna baadhi ya mafanikio tuliyoyapata, nayo ni kuongezeka kwa idadi ya walimu, kwani saizi tupo 11 walimu waajiriwa na serikali, wa kiume wakiwa 6 na wa kike 5. Na pia tuna walimu wawili wa kujitolea ambao wanalipwa na wazazi wa shule ya msingi Nyakasanda. Hivyo hayo kote kwangu ni mafanikio makubwa. Pili, tumefanikiwa kusambaza umeme kwa ofisi zote na madarasa ya mitihani kwa kusaidiwa na wadau wa shule ambao ni wadau wa elimu Nyachenda, ambao tuliwaitisha kikao wakaweza kujitolea na kutuchangia. Hivyo na wenyewe shukrani za dhati ziwaendee. Na pia umoja na ushirikiano kati ya uongozi wa shule, walimu na jamii umeimarishwa kiasi kwamba hadhi ya shule kwa kiasi chake imeimarishwa. Tumefanikiwa kujenga strong room Kasiki yenye viwango vya serikali. Kwa hilo pia naomba tuwapongeze walimu wetu. Pamoja na mafanikio hayo, shule yetu imekabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zinakwamisha juhudi za walimu na serikali katika zoezi la ujifunzaji na ufundishaji. Changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Moja, tuna ubovu wa miundombinu ya shule. Nadhani mgeni rasmi una macho na unaona, na ulivyofika tu hilo lilikuwa ni jambo la kwanza kuhoji. Shule yetu tuna vyumba 8 na vile viwili vikikamilika vitakuwa 10. Lakini kama unavyoona hii sakafu inaonekana tu hapa nje, ila madarasani hamna. Lakini pia tatizo kubwa tulionalo au changamoto kubwa ni upungufu wa madawati. Shule yetu ina jumla ya wanafunzi 1044 kama nilivyosema kwenye historia fupi, na madawati yapo 97 tu. Kama unavyoona haya waliokalia wanafunzi na wazazi, hakuna dawati hata moja lililobaki kwenye chumba. Hivyo unaweza ukaona ni namna gani watoto wetu kwenye hii shule wanavyoteseka katika swala la kupata elimu bora. Pia tuna upungufu ya matundu ya vyoo. Nadhani umeona watoto wameigiza hapa. Ni kweli vyoo tulivyo navyo ndio vile tu vinavyoonekana pale, na katika hivyo vyoo bado matundu mawili yameharibika. Hivyo hiyo pia ni changamoto ambayo inatusumbua sana. Tuna upungufu wa meza za walimu, kwani shule ina meza 8 kiasi kwamba walimu wawili hutumia meza moja, na hiyo hupunguza unadhifu wa kupangilia vizuri vitabu pamoja na daftari za wanafunzi pale ambapo zinakuwa zimekusanywa. Tuna upungufu wa nyumba za walimu, kwani shule ina nyumba 2 tu za walimu, hivyo asilimia kubwa ya walimu wanaishi mbali na mazingira ya shule. Tuna upungufu wa matenki ya maji, kwani pamoja na uhaba wa maji uliopo, ila Mashine ya kudurufia mitihani kiasi cha shule kutumia gharama kubwa sana kwenye zoezi la mitihani na pia mitihani kutolewa michache ili kuepuka gharama hizo. Pamoja na changamoto hizo, tunajua tumewasilisha kwako nyingi sana, huwezi ukazitatua zote kwa wakati mmoja. Hivyo tunakuomba ndugu mgeni rasmi na wadau wote wa elimu mtusaidie kutatua changamoto zetu ili kuboresha ujifunzaji na ufundishaji, kwani mazingira rafiki ya kufundishia na kujifunzia kitaalamu yanaleta matokeo chanya kwa shule na jamii kwa ujumla. Mazingira haya yakiboresha yataondoa tatizo kubwa lililopo kwenye shule yetu ambao ni mdondoko wa wanafunzi pamoja na utoro. Kama walimu tumebaini sababu kubwa inayosababisha utoro ni kwa sababu wanafunzi wanarundikana kwenye chumba kimoja na wanakuwa wamekaa chini. Hivyo hiyo sababu inawakatisha tamaa ya kuendelea na masomo, wanajikuta wanaacha shule. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kuitikia wito wetu kushiriki pamoja nasi, maana tunajua umeacha mambo yako mengi tena ya msingi sana. Zaidi ya yote, hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Makofi, makofi. Anaenda kukabidhi na anaenda kukabidhi risala yake kwa mgeni. Wakati anakabidhi, makofi mengi. Makofi mengi tafadhali.
Nyakasanda oye! Dr. Samia Suluhu oye! Dr. Mpango oye! Kassim Majaliwa oye! Ndugu zanguni tuliowapa, ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Kasulu na mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, mwalimu mkuu wa shule, mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Nyachenda, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata hii ya Nyachenda, mwenyekiti wa kijiji, mratibu elimu kata, mratibu elimu kata Makere, kaka yangu Mwalimu Faraja, mwenyekiti wa tawi hili Chama cha Mapinduzi, wageni wote waalikwa, viongozi wa Chama cha Maendeleo Chadema, wazazi na wanafunzi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zanguni, leo hii mmemwalika mwenyekiti wa wazazi jumuiya ya CCM. Tuko mbele yenu, mimi kama katibu wake naomba nitoe nini maana ya jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi ni moja kati ya jumuiya tatu za CCM. CCM ina jumuiya tatu: jumuiya ya wazazi, jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana. Lakini leo hii yupo mbele yenu ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi. Ndugu zanguni, jumuiya ya wazazi inasimamia mambo yafuatayo. Ndio inayosimamia elimu ya watoto wa Tanzania kuanzia elimu ya awali mpaka chuo kikuu. Pia inasimamia afya za Watanzania, inasimamia mazingira ya Watanzania, inasimamia malezi na lishe ya Watanzania, pia inasimamia utamaduni wa Watanzania. Kwa hiyo mtaona kwa namna gani jumuiya hii ilivyokuwa na majukumu makubwa. Ndugu mgeni rasmi, naomba niseme kidogo. Ukiangalia risala ya watoto kata hii katika shule hii inasikitisha sana. Walianza watoto 159, lakini watoto ambao leo hii wamehitimu ni watoto 47. Kuna shida Nyachenda. Na kama jumuiya ambayo tunasimamia elimu, Ya Watanzania wa Kasulu ikiwemo Nyachenda, hatuwezi kukubaliana na wazazi katika swala hili la elimu. Hata nusu ya darasa walioandikishwa darasa la kwanza haijafikia. Mratibu elimu, kuna shida hapa. Ndugu mwenyekiti, nadhani kabla hujasafiri kuna haja viongozi wa chama kata hii ya Nyachenda waandae mikutano katika kijiji cha Nyachenda na kijiji cha Mwali ili tuje tuzungumze na wazazi. Hatuwezi kukubali ndugu zangu wazazi. Jukumu la mzazi ni kumzaa mtoto, lakini ukishakwisha kumzaa mtoto, yule mtoto ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana haki ya kupata elimu kama walivyo watoto wengine. Sasa kama jumuiya ya wazazi, ndugu mwenyekiti unayeiongoza, hili swala hatuwezi kulifumbia macho, maana siamini kama hapa Nyachenda kuna jamii ya wafugaji, walio wengi ni wakulima, hatuhamiami. Hivyo hapa kuna tatizo. Ni lazima tupeleke watoto shule na tusimamie watoto waweze kusoma. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeondoa ada na michango ili watoto wasome bure, lakini wazazi tumeshindwa kupeleka watoto shule. Ni kitu ambacho kinasikitisha. Ndugu mgeni rasmi, vile vile kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa, umejionea shule hii, najua utasema neno. Upungufu ni mkubwa sana wa madawati. Lazima tutambue kwamba watoto wa Nyachenda ni watoto wa Kitanzania, ni haki yao kukaa kusoma kwa wamekaa kwenye madawati. Chukua hili liingizwe kwenye vikao ili mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kasulu aweze kutuletea madawati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, naomba zungumza na vijana wetu wanaomaliza, pia zungumza na wazazi. Lakini ombi langu kwa viongozi wa chama watuangalie mkutano kabla hujasafiri. Kati ya tarehe 6 tuje hapa Nyachenda tufanye kazi. Karibu sana mheshimiwa.
Sherehe safi. Nyachenda mpo? Mpo kweli? We. Mheshimiwa Katibu wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Kasulu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyachenda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi kata ya Nyachenda, Mheshimiwa Mratibu Elimu kata, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, Mheshimiwa Mratibu Elimu kata ya Makere, Mheshimiwa Mwenyekiti wa tawi, ndugu yangu umependeza sana. Wazee maarufu, wataalamu wetu na walimu wetu na wadau mbalimbali wa maendeleo ya elimu, wananchi wote na wahitimu, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa rehema zake katukadiria siku ya leo tuwepo mahali hapa, kwa sababu wako wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini kwa mapenzi yake yeye hawakufanikiwa. Sisi tuna kila sababu ya kusema asante Mungu kwa kibali ulichotupa kuweza kufika hapa tukiwa salama na afya njema. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndugu zangu Wanyachenda, kwa kweli bila uongo hali inasikitisha, ni kweli hilo halibishaniwi na ni aibu kubwa kusema shule ya msingi wameanza watoto 157 wanamaliza 47. Hii safari ya matumaini hatuwezi kufika. Hii safari inakuwa ni ngumu kweli kweli. Nyachenda oye! Mbona kama vile hampo? Wahitimu oye!
Mnaobaki oye! Mama Samia oye! Mpango oye! Mheshimiwa Diwani oye! Odi Nyachenda! Hali yenyewe inaonyesha inasikitisha. Hii hali inatisha. Kwa sababu mimi leo ni mara ya pili nasimama Nyachenda. Toka nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi sasa takriban mwaka mmoja. Lakini ziara yangu ya kwanza nilipochaguliwa, watu waliotambua mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi walikuwa ni watu wa Nyachenda. Hawakucheza mbali na fursa hiyo. Nilialikwa katika shughuli za hivi hivi nilizokuja kuzifanya leo. Ilikuwa shule ya msingi Nyachenda. Nafikiri mlio wengi mnakumbuka, si ndio? Sasa na leo tena mmeniita kuja kufanya shughuli hizi hizi. Kwa nini msinipe na kazi zingine basi? Mbona mnanifanya kama kiranja wa darasani? Mimi kazi yangu mlivyoambiwa ni elimu na malezi, sasa mmenifanya tu kucheza na shule za msingi, si ndio? Mnipeleka hata sekondari basi. Nyachenda oye! Ndugu zangu wahitimu, vijana wetu na watoto wetu wazuri, mmependeza, lakini na kila sababu ya kuwapa hongera kwa kumaliza darasa la saba. Jipigieni makofi mama. Lakini niseme kidogo katika swala la elimu. Watanzania wenzangu, hasa walimu, mnapoenda kwenye vikao vyenu kule, ningewashauri kitu. Kuna somo moja ambalo limepotea na waliolipoteza ni nyie walimu. Walikuwa wanasema ujamaa na kujitegemea. Hapa nimeona mambo mengi sana wanafunzi wakionyesha. Wamecheza mziki, wamefanya nini, mambo kibao. Lakini stadi za kazi hakuna. Mmepotezea wapi somo hilo? Na hilo somo ndio limebeba uti wa mgongo wa Watanzania. Kwa sababu hivi vizazi mnavyoandaa leo, hawa wakienda huko mtaani, kuna watakaoendelea, lakini pia sio wote. Kama walivyoanza wakiwa 150 na kitu, wamemaliza 40 na maisha mengine yanaendelea. Ukiwafuatilia kwenye safari yao huko utakuta kuna makato makato yamo ndani yake. Je, hao waliobaki wameondoka na kipi hapa shuleni? Ndio yale mambo ya kuondoka na cheti, unaenda kumwambia baba na mama akakuombee kazi. Kazi ipi? Wakati hujajifunza toka shule ya msingi. Kwa sababu tufike mahala wa Tanzania tukubali tunaipoteza elimu yetu. Nyachenda oye! Fike mahala walimu, boresheni taaluma, mrudi kwenye stadi za kazi, mtufundishie hawa watoto vipaji. Sio vipaji vya kucheza mziki. Hawa watoto ukiwaambia imbe Zuchu hapo saizi, utafikiri tebo ya kwanza mpaka ya 12. Sisi tulikuwa tunatengeneza hata magari ya maboksi, tunapeleka sanaa shuleni na unapewa max, ulikuwepo mtihani huo. Tulikuwa tukifika kwenye sanaa, haujui unatengeneza hata mifyagio unapeleka shuleni. Wazee wangu mliosoma zamani, si mnajua hiki kitu? Leo haya maadili yamepotelea wapi? Tunakuja shuleni tunapewa watoto katika viuno hapo. Nyachenda oye! Si ndio matokeo yake ndoa za utotoni hizi tumeenda kufundisha watoto. Kumbe sisi tumewaleta watoto wetu shuleni wapate elimu. Inafika mahala akikutana gari la muziki anapitiliza nalo, maana ndio fani aliyokalili. Mimi sijapenda hicho kitu. Toka nimehudhuria mahafali haya, nimewahi kwenda shule moja tu, Nilifika pale wale watoto wakatengeneza sabuni, wakanikabidhi mgeni rasmi, chukua sabuni hii hapa. Mpaka leo naoshea gari langu. Lakini shule zingine unazokwenda unaimbiwa nyimbo, wanakukatia viuno. Nataka niwaambie wanafunzi wangu, hakuna kazi ngumu kama kukata viuno ili upate hela. Nyachenda oye! Hata kama yatakuwa magumu, ni bora niyaseme, mmeze hivyo hivyo. Tutasimama sana kwenye majukwaa kuhubiri mambo haya. Matokeo yake ndio tunaenda huko, unakuta mtu anakuwa shoga, unakuta mtu anakuwa msagaji, kumbe haya mazingira ametoka nayo shuleni. Tufike mahala mtufundishe watoto kazi, kwa sababu hata nyumba ukitaka kuijenga vizuri lazima uanze na msingi. Msingi ukiwa wa ovyo, hiyo nyumba inaenda kuanguka. Hawa ndio msingi, ndio maana hata elimu ya hapa inaitwa ya msingi. Tufike mahala tu tunatafasiri mambo, sio tunafurahi tu. Unafurahi umezalishiwa nini? Umetengenezewa mtu wa aina gani? Madhara haya ya kuchezea elimu ni mabaya mno. Ndio inafika mahala mtoto anatamani nyumbani baba afa apate ulisi, kwa sababu hajui cha kufanya. Anatoka hapo anaenda mtaani, anaona maisha ni magumu, kwa sababu hakuanzishiwa msingi mzuri wa maisha toka akiwa mtoto mdogo. Sherehe oye! Ninajua mtapoa sana kwa haya, kwa sababu Watanzania siku zote hawapendi kuambiwa ukweli, lakini mimi nitaendelea kusema ukweli. Anayenichukia achukie, asiyenipenda ndio nimeshakuja na ndio nishakuwa mwenyekiti wa wazazi. Nyachenda oye! Kwa sababu mlikubali wenyewe kunichagua, na mimi mlivyonichagua niliahidi, nilipita hapa kwenye kampeni zangu, mwenyekiti anajua, nikaomba kula. Miongoni mwa ahadi nilimwambia nitanyooka hivi kama rula. Ndogo zangu, baada ya kuongea na wahitimu wetu, Herode kwa wazazi, kina mama, mama zangu tunawapenda sana nyinyi, ni waajibikaji, ni wachapakazi. Tunaamini kwenye jumuiya yangu kuna salamu moja inasema, uchungu wa mwana. Kina mama oye! Mama mpo? Punguzeni mama zangu majukumu, mmekuwa na majukumu mengi. Hawa watoto sasa wametoka kwa walimu, salamu zao hapo walikuwa wakigonga kidogo wanapiga magoti, ila haya magoti ninawaambia wamekuja kwenu huko miezi 6 hayapo, amesahau. Kwa sababu mama akitoka kwenye kuvuna mbaranga anaenda kwenye vikoba, wa kulea nyumbani watoto hayupo. Hawa watoto bado wanahitaji malezi yenu. Hata walimu wangekuwa bize kiasi hicho. Mmeona hapa limeonyeshwa igizo la walimu. Ndugu zangu, tuna wakati mgumu sana wa kuboresha elimu ya Tanzania, na tuigeuze elimu hii iwe faida kwa watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Nataka niwaambie Watanzania wenzangu, sina budi kutoa shukrani za pekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa isiyopingika. Nyinyi nyote ni mashahidi, maendeleo ni makubwa sana sasa hivi kwa nchi yetu, kwa sababu ukilinganisha Kasulu ya mwaka 90 na Kasulu ya leo iko tofauti. Wale wazee wenzangu tuliosoma mwaka 90 na 80 na kitu kurudi nyuma, hizi shule ukiziangalia zilivyo tofauti na tulizosoma sisi. Sisi tulikuwa tunasoma dirisha na mlango vinalingana. Leo shule za msingi zina vioo, shule za msingi zina nondo dirishani, mtoto anakutorokea wapi? Mwalimu unashindwa kumwandaa mtoto mzuri. Sisi tulikuwa watukutu kweli kweli, yawezekana hata wengine walikuwa wanatuita waguruguru. Nyachenda oye! Kwa hiyo ninashangaa kuona idadi hii ya watoto kwamba walitoroka. Kuna madhaifu makubwa Nyachenda. Epukeni sana Hiki kizazi kinachoishia mtaani, siri yake ni kwamba akishindwa kujimudu na kucontrol maisha, mmefuga jambazi lingine. Na jambazi huwa hana adabu, hata nyumbani anaingia tu, ataiba hata barubu, hata kama hamna kitu. Akikosa anaiba kuku, akikosa anaiba bata, akikosa atauza baiskeli, na ndio urithi wake. Kwa hiyo watu wa aina hii huwa hawana haya. Wazee wenzangu, vijana wenzangu, tubadilike. Tanzania hii tunayoelekea saa hizi ni ya teknolojia na sayansi ya hali ya juu. Sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunaenda mtaani unaomba kazi yoyote. Leo haipo. Leo kazi zimegeuka majina, inaitwa professional. Sasa kama ukupita humo ndio utajua. Kila ofisi utakayozunguka ukifika tu wanakuuliza professional yako nini. Sasa wewe kawaambie kazi yoyote, na kazi yoyote zamani. Zamani hata ukizunguka maofisini kulikuwa na kazi inaitwa messenger, leo inaitwa secretary. Mambo yamebadilika. Kiingereza kimetawala kila mahali unakokanyaga. Sasa jiulize, kama wewe ulizaliwa kizazi cha kazi yoyote, hawa ni kizazi cha teknolojia na sayansi ya hali ya juu, inakuweje hapo vipi? Sisi tumeenda shule hata mfuko wa madaftari haupo. Tulikuwa tunachomekea shati unadumbukiza madaftari huku nyuma. Leo kampeleke hivyo uone viboko atakavyokuja navyo. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tanzania imebadilika. Sasa mnakubalije hawa watoto wanapotelea mtaani? Kwa sababu hata kama ni kufa, sio kwamba walikufa wote hawa. Hata kama ni kuhama, kwamba hizi kaya zote zimehama Nyachenda, msingekuwa wengi wala kusingekuwa na umma kama ninaotazama hapa. Na ndugu zangu, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Sisi huku kwa kuzaa tuko vizuri, hicho kipaji tunacho. Sasa kwa nini kwa kusomesha tusiwe vizuri? Tunapotelea wapi? Mimi nilikuwa nafikiri hata hakuna haja ya kujadili matundu ya vyoo, yaliyopo yanatosha. Si hatusomeshi, tunaongeza mengine ya nini sasa? Nyachenda oi! Ndivyo huwa nilivyo. Leo sio wakati wa siasa, ni wakati wa kuelezana ukweli. Mambo ya kupakana pakana mafuta hapa, tunakuja tunaimbiana yena yena, yalishapitwa na wakati. Tuelezane tu ukweli, kwa sababu tuko kwenye jambo la serious. Lakini nataka niseme, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, sasa hivi sera zimebadilika. Mwenyekiti wa kata wa CCM, ni marufuku majengo ya serikali kuchezewa, hata kama ni nguvu za wananchi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mimi nikichaguliwa kwa mara ya kwanza, ziara yangu nilienda Nyamidao. Nikiwa kwenye matembezi yangu ya kawaida nilikutana jengo kama lile ninaloliona pale mbele. Nafika pale nakuta huo uchafu, wananiambia wamejenga nguvu za wananchi. Niliagiza livunjwe mara moja. Ili waliojenga niliagiza warudishe hela ya nguvu ya wananchi. Hakuna majengo ya serikali sasa hivi Tanzania yanajengwa kwa matope. Hiyo ilikuwa serikali ya Mwalimu Nyerere, sio hii tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo mnapoteza nguvu za wananchi, mnaharibu nguvu za wananchi. Hilo jengo lilipofika hapo, serikali itakiwa imetia nguvu zake. Serikali imegoma kutia nguvu zake kwa sababu halikukidhi viwango. Kwa nini hao wananchi wasingeanza kwa mchanga na simenti, hata kwa kujikongoja lingefika kwenye leta, serikali ikatia nguvu zake wakamaliza. Sasa hivi hao madarasa yangekuwa yanatumika. Tufike mahala tuwe serious na haya mambo. Hatuwezi kwenda kwa utani utani hivi. Hii shule inasimamiwa. Mwenyekiti wa kijiji unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna sera ya kujenga shule za matope. Sasa pale nguvu za wananchi zinaharibika, zimekaa, support ya serikali haipo tena. Serikali haiwezi kutia mkono pale, kwa sababu atakayetia mkono pale tutamuoji, ulipelekeje hela hapo? Hilo darasa hapo litakaa, baada ya muda mchache mnarudi tena kwenda kujenga darasa lingine. Unafikiri hao watachanga mpaka lini? Sababu tunatakiwa tufike mahali michango michango iishe. Maendeleo yako mengi, sio kila siku tunaamka tunaota shule shule shule. Tutaiba shule mpaka lini?
Nawaambia Nyachenda mna bahati, ningekuta halijaezekwa wala inawaapia msingelipiga bahati hilo jengo. Mimi masiara huwa sina kwenye vitu vya serikali. Kama naisimamia serikali lazima nisimamie haki na ukweli, ila kwa sababu mmeshaliezeka, neema yenu nyinyi endeleeni. Hiki kiwanja ni cha serikali, sio cha mtu binafsi. Unataka kujenga hapa, lazima ufate masharti ya hapa ili tumalize. Diwani mnaye, mwambieni awaletee wataalamu wakuja kuwaonyesha ramani. Bana diwani, sisi tumechanga hapa, tuletee wataalamu. Akigoma tuambieni sisi tutaleta. Kwani mbona mnaniita na kuja kwenye mahafali? Mtaniita mnataka jambo lenu nishindwe kulitekeleza? Haiwezekani. Viongozi tuko wengi. Unaona huyu kiongozi analegalega, mwambie mwingine afanye. Huyu hataki kukuhudumia, mwambie mwingine. Ndugu zangu, mimi mizaa huwa sina. Shule ya msingi Nyachenda mpo? Kuna mwalimu wa shule ya msingi Nyachenda hapo? Mwalimu mkuu, vyoo vyangu bado, na mimi nataka leo nikajisaidie kwenye vile vyoo. Siwezi kujenga alafu siingiimo, haiwezekani. Nikimaliza hapa naenda kwako. Nyachenda oye! Nilikuja hapa mkanialika, nikafika pale mkanisomea risala vyoo, na mimi nikaleta simenti nikaweka pale. Matokeo yake kila nikipita vyoo havikamiliki, mifuko 25 inaenda inaganda. Alafu leo nakuja hapa mnanisomea tena risala vyoo, simuone hata aibu. Inafika mahala ya mambo yanauma, kwa sababu naye wachangia mimi nahitaji mfanye, nyinyi mnatunza ndani. Tungechukua hata mwanakijiji mmoja hapa ambaye nyumba yake haijapigwa lipo, mkampa ile mifuko mkapiga lipo. Basi mliona ni shida kuvijengea, mngeleta kwenye ile jengo pale wakapiga hata lipo lile jengo. Si ni nguvu za wananchi zile? Msifike mahala na nyinyi walimu wetu mkatukwamisha.